Tuangazie nyingine hapa ambapo mikasa ya mioto shuleni inaendelea kushuhudiwa, huku kisa cha punde kikiwa cha shule ya wavulana ya Garissa ambayo inasemekana kuteketea asubuhi ya leo. Moto huo umeteketeza bweni moja lililo na vitanda 100. Kulingana na mwanahabari wetu Hamza Yusuf, zimamoto walichelewa kufika ili kuzima moto huo, jambo ambalo liliwalazimu wanafunzi kujaribu kuzima moto huo wenyewe. Tupate taarifa hiyo kwa kina kutoka kaunti ya Garissa.
Kile kinachoendelea hapa kwa sasa ni harakati ya kuzima moto mkubwa ambao umetokea katika shule ya upili ya Garissa. Haya yanajiri siku chache ama siku mbili tatu hivi baada ya shule nyingine kuchomwa humu nchini katika maeneo tofauti, na inaonekana kwamba moto huo ulikuwa kubwa kidogo majira ya asubuhi, lakini sasa inaonekana kwamba umezimwa. Tatizo kubwa kwa sasa ni kukosa zima moto. Wasimamizi wa shule ya upili ya Garissa wanasema kwamba wamejaribu kuzungumza na wahusika na hawajaweza kupata ule zima moto ili iweze kuzima mapema. Kama mpiga picha wangu Jacob anaweza ingia kidogo tukuonyeshe tu mambo ambayo yametokea. Inaonekana kwamba vitanda nyingi imechomeka katika sehemu hii, na hii ni sehemu ya kulala kwa wanafunzi, na tumeweza kufika hapa asubuhi ili kuweza kutathmini hali ilivyokuwa, na inaonekana kwamba kumetokea hasara katika sehemu hii, na inaonekana kwamba ni gharama ambayo bila shaka inasubiri wazazi waweze kushughulikia kama tulivyoona shule nyingine ya humu nchini, kwa sababu ni wanafunzi ndio wanadaiwa kuteketeza. Hapa katika shule ya upili ya Garissa haijabainika, japo ni kushukiwa tu kwa wanafunzi kuteketeza shule hii, lakini haijabainika ni akina nani wameweza kufanya hali hii, na tumeweza kuona kwamba wanafunzi tayari wamejumuika na hatujaarifiwa iwapo shule ama iwapo wanafunzi hao watatumwa nyumbani, lakini inaonekana kwamba baada ya kutokea hili wataweza bila shaka kutumwa nyumbani, japo kwa sasa haijathibitishwa. Tumeona kwamba wasimamizi wa usalama, wasimamizi wa elimu wamefika katika shule ya upili ya Garissa ili kuweza kuangalia hali itakavyokuwa. Wataweza kuwaeleza watazamaji wetu hali itakavyokuwa katika shule ya upili ya Garissa. Nakumbuka mtazamaji, chuo kikuu cha Garissa pia au Garissa University pia imefungwa kufuatia kuteketezwa kwa shule hiyo, ama sehemu moja ya shule hiyo tayari imeweza kuteketezwa hiyo jana. Na baada ya kisa hicho kutokea, shule hiyo tayari inadaiwa kwamba chuo kikuu cha Garissa tayari imeweza kufungwa, na tutakuwa ni wenye kuambia watazamaji au kueleza watazamaji hali itakavyokuwa katika shule ya upili ya Garissa. Maafisa wa usalama walioletwa katika sehemu hii kwa wingi wanadaiwa kwamba huenda wakapelekwa shule nyingine ili kuweza kupiga darubini zaidi na kutathmini au kuangalia hali.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Basi kufikia hapa, naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi na mengi zaidi, na hasa kama nilivyokujuza ule mdahalo kuhusiana na bwana mmoja ambaye ameamua kukwea mlima Kenya kwa muda.